Umekubalika bana Fiston, kwema?
Kwema,
Mambo anasemaje bana?
niko poa.
Furaha yako vipi bana kwenda kuandika historia nyingine hapa ikiwa ni mpya msimu? Kwanza ulikuwaje kwa upande wako Fiston?
Msimu ulikuwa mgumu kwa sababu ukiangalia msimu uliopita tulichukua ubingwa mapema, na ukiangalia msimu tumechukua leo ubingwa bado mechi mbili, ni unaonesha msimu ulikuwa mgumu, na kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanikiwa leo kuchukua ubingwa kwa mara ya pili tena.
Ndio. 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 Bana, pengine sasa Fiston Kalala Mayele, kombe moja limeingia kambani, mnaenda kwenye mchezo wa Marumo Gallants, kama wachezaji mmejiandaaje kwenda kuandika historia nyingine ambayo kama hivi leo umeiandika kaka?
Nadhani ratiba ni ngumu sana. Kuna wachezaji ambayo wale wamecheza sana tangu msimu ulianza. Wa kwanza mimi hapa, na wakati mgumu ni sahihi kwa sababu tushatumia nguvu nyingi sana, na ni wakati ambayo timu inakutaji inataka tena ufanye tena vizuri. Ni kwa mimi kama mchezaji ni kila siku najitahidi kufanya vizuri, na kwa hiyo ligi tumemaliza leo na bado kimataifa tutaenda kupambana kule, njoo kurudi na ushindi.
Huyo bwana ni Stephane Aziz Ki akimtania Fiston Mayele. Huyo bwana ni Stephane Aziz Ki. Ni utani wa watu wawili hawa. Bana, pengine Fiston, msimu umeisha. Pengine ni nani ambaye kwenye nafasi yako mabeki umekuchallenge sana ambaye ukiona huyu bana kweli msimu huu?
Yaani hii swali leo nimejibu sana hii swali. Mabeki wote wa timu zote, kwa sababu wakija kucheza na Yanga kila mtu anataka afanye vizuri nafasi yake ambayo anacheza, anajitahidi kufanya vizuri. Hakuna beki yoyote ule naweza kusema alinisumbua sana, hayupo.
Ndio bana,
Na kila beki alikuwa anafanya kazi ambayo anatakiwa kufanya kwenye timu yake, na mimi kama striker nafanya kazi zangu.
unawashukuru nini mashabiki ambao walikuwa nanyi mwanzo mpaka hapa mlipofikia na bado wataendelea kuwa nanyi? Fiston Kalala Mayele wamekuwa na mchango mkubwa sana.
Wametusaidia sana mashabiki wetu kwa sababu wana upendo, wanapenda timu yao. Ama hawajatuacha muda wote, yani walikuwa na sisi muda ambayo nakumbuka mechi ya EF tulifungwa kule nini Mbeya na tukarudi hapa, hata kwenye mitandaoni walikuwa na tusapoti.
Ndio.
Inaonesha upendo mkubwa sana, na kwa hiyo leo tumewapa kitu ambacho walikuwa nataka na washukuru sana. Nadhani season bado hajamalizika na tungana na michezo migumu sana mbele yetu. Kwa hiyo waendelee kutusapoti na kutuombea Mwenyezi Mungu.
Mnawaahidi nini mashabiki?
Sisi tunawaahidi kufanya vizuri kwa sababu mimi nimetokea kuongea hapa, ni kila siku najitahidi kufanya vizuri, na pamoja na timu yote pamoja tunajitahidi kufanya vizuri kila siku kila siku kila siku, na nadhani michezo ambayo imebaki tutajitahidi kufanya vizuri.
Fiston, msimu unaelekea mwishoni, bado mechi mbili, lakini mpaka hapa ilipofika mnachukua ubingwa. Ni tukio gani gumu kwako ambalo huwezi kulisahau mpaka hapa msimu ulipofika?
Yaani kwangu mimi ni mechi ya mikoani, sababu tunasafiri safari ngumu, viwanja vigumu, na tunaweza kushinda mechi, na ndio moment ambayo naweza kusema ilikuwa moment ngumu sana msimu, kwa sababu mechi ya mikoani ni mechi ngumu sana, safari nini. Kwa mfano kwenda Singida unachukua ndege unafika Dodoma, Dodoma unachukua basi unaenda tena Singida. Yani baada ya mechi lazima urudi tena usiku ulale Dodoma, yani unajikuta umechoka. Yani ni moment ambayo iko ngumu sana, na kwa hiyo tumefanikiwa sisi kama timu yetu tumefanikiwa kushinda mechi ile na leo tumechukua ubingwa.
Bana Mayele, mimi nilikuwa nataka nikuombe kitu kimoja tu. Watu wana siku nyingi, mashabiki wanataka sasa uteteme pia kupitia Super TV. Wako nyuma yako hapa, wanataka muungane kutetema pamoja.
Shatetema sana.
Tetema kidogo bwana.
Shatetema sana bwana. Mtanyua.
Bwana, huyo ni Fiston Kalala Mayele ambaye nimepiga naye story mbili tatu kuhusiana na ubingwa wao ambao wamekwenda kuiandika leo. Kama mchezaji ametoa changamoto zake zile ambazo kazipitia. Huyo nimezungumza naye. Mtazamaji wa Super TV ni Fiston Kalala Mayele. Super TV tumekusogezea anga yako, bado tunaendelea kukusogezea anga yako kuangalia kipi hasa kingine kiko hapa katika uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam.